Bana, uji bado umeendelea kuchemka na ni wa moto kweli kweli. Vita ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba bado imeendelea kupamba moto. Sasa nataka niliweke wazi hili swala ambalo limeendelea kuwaumiza watu wengi sana vichwa, hasa mashabiki kubaki njia panda, kutoelewa nini hasa ambacho kipo nyuma ya pazia. Na unajua ni kwa sababu gani OMMY-DIMPOZ aliweza kuonekana kwa mara nyingine tena na msanii Diamond Platnumz maeneo ya Kidimbwi katika pati ambayo iliweza kufanyika wiki iliyopita siku ya Jumapili, pati ya Stukizi, na kuweza kuzua mijadala mbalimbali kwa mashabiki kudhani kwamba huenda OMMY-DIMPOZ pamoja na Diamond Platnumz wakawa wamemaliza ugomvi wao ambao uliweza kudumu takribani ya miaka mingi, kutokana na ule mkasa ambao uliweza kumpata OMMY-DIMPOZ huko South Africa kuwekewa sumu katika kinywaji. Na sababu kuu iliweza kusemekana kwamba huenda msanii Diamond Platnumz akawa ndiye ameweza kushiriki swala hilo zima la kutaka kumwangamiza OMMY-DIMPOZ, kutokana na OMMY-DIMPOZ kuweza kumkashifu Diamond Platnumz kwamba OMMY-DIMPOZ alishawahi kutembea kimapenzi na mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Sasa katika pati ambayo iliweza kuendelea hapo maeneo ya Kidimbwi wiki iliyopita katika pati ya Stukizi, tunafahamu kwamba wasanii mbalimbali waliweza kuhudhuria kwenda ku shout out kwa producer Stukizi, ku show love, kusherehekea kwa pamoja hiyo pati ambayo iliweza kufanyika hapo maeneo ya Kidimbwi. Na baadhi ya picha pamoja na video ziliweza kuzua taharuki sana katika mitandao ya kijamii, kuonekana tena kwa OMMY-DIMPOZ pamoja na msanii Diamond Platnumz, mashabiki kushuhudia ukaribu wao ambao uliweza kuonekana wakiwa katika hiyo party kwa pamoja na wakiwa na fly kwa pamoja, na mashabiki kudhani kwamba huenda OMMY-DIMPOZ akawa tayari amemaliza bifu lake la miaka mingi na msanii Diamond Platnumz na sasa kuweza kuungana kuwa kitu kimoja. Na ukizingatia kwamba OMMY-DIMPOZ kipindi cha nyuma alikuwa na ukaribu sana na msanii Alikiba, Alikiba ambaye kwa sasa pia ana ugomvi, ana bifu zito na Diamond Platnumz, swala zima la kuweza kushindana katika game ya muziki wa Bongo Flava, kitu ambacho kimeweza kuwapa taharuki sana mashabiki kutokuelewa na kubaki njia panda. Sasa mimi nataka nikwambie hapa kitu ambacho kipo nyuma ya pazia na swala zima ambalo kwa sasa linaendelea kwamba OMMY-DIMPOZ pamoja na familia ya Diamond Platnumz kwa sasa wamekuwa kitu kimoja, na OMMY-DIMPOZ aliweza kumuomba msamaha Diamond Platnumz kipindi cha nyuma kwamba anahitaji amsamehe kwa yale yote ambayo aliyoyasema kuweza kumkashifu Diamond Platnumz kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Aliweza kuombwa msamaha na OMMY-DIMPOZ na akawa tayari amesamehe yale yote ambayo aliweza kutokea kipindi cha nyuma. Na OMMY-DIMPOZ kwa sasa ndiye ana ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz aliweza kututhibitishia hii kwenye interview moja ambayo aliweza kuifanya katika media ya Wasafi kwamba kwa sasa hana haja ya kuweza kuwa na ugomvi na wasanii mbalimbali, ni kuonyesha upendo, kuweza kufanya game ya muziki wa Bongo Flava kuikuza zaidi kwa pamoja. Hayo ndio maneno ya msanii Diamond Platnumz kwamba kwa sasa ana ukaribu sana na msanii OMMY-DIMPOZ na hawana utofauti wowote na wamekuwa ni marafiki kama mwanzo. Na issue ya Alikiba imeweza kukaa mguu wa kushoto kutokana na rafiki yake kipenzi chake ambaye ni OMMY-DIMPOZ kuwa na urafiki na adui yake ambaye ni Diamond Platnumz. Swala hili bado halijawekwa wazi nini haswa ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu Alikiba tunafahamu ana urafiki wa karibu sana na OMMY-DIMPOZ na wamekuwa wakishirikiana kwenye mambo mbalimbali na aliweza kushuhudia OMMY-DIMPOZ alikuwepo katika ile party ya Kidimbwi akiwa pamoja na adui yake ambaye ni Diamond Platnumz. Maybe tutarajie mengi zaidi yataendelea kutokea katika mitandao ya kijamii, nasi tuko hapa kukuletea yale yote ambayo yatakuwa yana happen. Cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine. Asante.